Mume kumbusu mke wake katika sehemu za siri, yani kati ya mume na kati ya mke, yani wao wawili, kuna hukumu gani katika sheria? Kuna kauli kwa wanawachuoni ambazo nitazinukuu katika hizo. Ya kwanza kabisa, mmoja alivyoulizwa hukmu takbilu alfarji likulli min azawjaini ba'daha li ba'd, hukmu ya kulamba mume na mke, kila mmoja akalamba sehemu ya mwenzake, ni ipi jawabu lake? Asema la haraja fi dhalika. Wa kwanza mwanachuoni anasema hakuna tatizo katika jambo hilo. Kwa nini? Anasema falirajuli ayastamtia bizaujatihi, kwa sababu anayo ruksa mtu kustareheka na mke wake, bikulli shay'in minha, kwa kila kitu, min jasadiha, katika mwili wake, maada, ukivua, mastathnahu sharu, kile kilichovuliwa na sheria, fala yajuzu lahu jimauha, haifai kumfanyia mwanamke jimai, fi duburi, katika duburi, wala jimauha fil haidhi wa nifasi, wala kumfanyia jimai mwanamke katika hedhi wala nini wala nifasi. Amma taqbilu lfarji, ama kubusu ile na kuigusa ile farji, fala haraja fihi, hakuna tatizo. Wa huwa min dhimni lhalali, ni katika dhimni, yani inaingia katika sehemu za halali, alladhi ambazo kwamba lam yurid fihi tahrim, haijaja dalili ya kuharamisha. Wasakata sharu anhu, bali sheria imenyamazia, sheria imenyamazia jambo hilo. Fadalla dhalika, kule kunyamazia kukajulisha kwamba annahu baqin ala albaraati alasliya, kwamba jambo hili limebaki katika asili yake ya kuwa mbali. Wa huwa aljawazu, nako ni kujuzu, kwa sababu asili ya kufanya vitu nini? Ni halali, ndio asili yake. Kauli yake ni ndefu. Anasema kad afta kathiru, wametoa fatwa wengi, min ulamai lislam, katika wanachuoni wa Kiislam, min alaqdamina walmuasirin, katika wanachuoni wa zamani na wanachuoni wa sasa, bijawazi walau bijawazi masi rajuli lithadi zaujati, japo mume vile vile kunyonya maziwa ya mke wake, walau shariba min labniha, hata kama atakunywa yale maziwa yake, wala yahsulu tahrimu ala sahihi, wala kwa kauli sahihi uharamu hapo haupatikani. Kwa nini? Anasema lianna tahrima fi radha'i fi sanataini alula, kwa sababu haramu katika kunyonya maziwa ya mwanamke ni katika ule miaka miwili ya mwanzo, wakati mwanamke anapozaa. Wakati ule mwanamke ana mtoto pale, baba huruhusika kufanya nini? Kunyonya, kwa sababu maziwa ni ya mtoto. Kauli zingine, hii ni kauli imeikatisha. Ma hukumu, moja katika wanachuoni anaulizwa, nitawataja majina yake. Hukmu ishba'i raghbati almar'a an tariqi lihisi farjiha bilisani zawjiha wa kadhalika binisbati lirajuli, hukumu ya kutosheleza yale matamanio ya mwanamke katika njia ya kulamba farji yake kupitia ulimi, vile vile kwa yani mume kufanya hivyo na mke kufanya hivyo. Sieleweka hapo? Sheikh akasema alhamdulillah, akaweka mukaddima, kisha akasema fa innal asla, hakika asili, fi istimta'i kulli min az-zawjayn bil akhar, kustareheka wanandoa wawili, asili yake ni al-ibaha, ni halali, illa ma warada an-nassu biman'ihi, isipokuwa pale ambapo kwamba dalili imekuja kueleza kwamba ni haramu. Min itiyani almar'ati fi duburi, kama vile kumwendea mwanamke kinyume na maumbile, wa hala alhaidhi wan nifasi, wakati wa hedhi na nifasi, wa ma lam takun saima lilfardhi, na pale ambapo kwamba mwanamke hajafunga nini faradhi na mengineyo, kama vile akiwa hija, pale haifai kufanya kitendo cha kustareheka na mwanamke. Amma ma dhukira fi sual, Sheikh anasema ama kilichotajwa katika swali, min laiqi ahadi zawjaini lifarji al-akhar, mmoja kulamba Tupu ya mwenzake. Wama zada ala dhalika min subuli listimtai almadhkura fi suali fala haraja fi. Sheikh anasema na kile kilichozidi kustareheka naye, ima kunyonya maziwa yake, Sheikh anasema hilo halina nini? Halina tatizo. Lil adillati talia, kwa dalili zifuatazo. Kwanza, annahu mimma yadkhulu tahta umumi listimtai almubahi, mume na mke kila mmoja wakarambana, hii inaingia katika sehemu ya kustareheka kuliko kunakofaa. Sinaeleweka? Kufanya kitendo kile, mke akamfanya mume wake hivyo na ulimi wake, na mume akafanya kwa mkewe na ulimi wake, ni sehemu ambayo kwamba ni sehemu ya kustareheka iliyojuzishwa na nini? Na sheria. Kwa nini wanasema waliannahu lamma jaza alwata'u wa huwa ablaghu anwa'i alistimta'i faghayruhu aula biljawazi, kwa sababu ikiwa umeambiwa ni halali mke wako kufanya naye jimai, kuingiza dhakari kabisa, Sheikh anasema basi kwa kitu kingine kama vile kulamba, basi ni aula zaidi. Walianna likulli min azawjain, na kwa sababu kila mmoja katika wanandoa wawili ayastamtia bijamii badani al-akhar, anayo ruksa ya kustareheka na mwili wa mwenzake, bilmasi wanadhari, ima kwa kumgusa, kumlamba au na kumtazama. Illa ma warada shar'u bistithnaihi, isipokuwa pale ambapo kwamba sheria imekuja kupavua kama tulivyoeleza. Allah anasema nisaukum, wake zenu, harthun lakum, ni mashamba yenu, faatu harthakum, yaendeeni mashamba yenu, anna shi'tum, vyovyote mtakavyo, vyovyote mtakavyo. Kwa hiyo hapo unayo ruksa ya kufanya chochote isipokuwa yale maeneo ambayo Mtume kayataja wazi wazi, hili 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 halifai. Lakini kitu hiki sheria haijasema ni haramu, na asili ya vitu ni halali. Anasema Ibnu Abidin Al-Hanafi katika kitabu kinachoitwa Raddul Mukhtari, aliulizwa, saala Abu Yusufa Aba Hanifa, Abu Yusuf alimuuliza Imamu Abu Hanifa ani rajuli, kuhusiana na mtu yamusu farja mraatihi, anayeilamba na kuigusa farji ya mke wake, wa hiya tamusu farjahu, na mke naye anafanya hivyo hivyo, liyataharaka alaiha, ili ataharaka, azitingishe zile shahwa. Hal tara bidhalika ba'sa? Shekhe anaulizwa, je, hapo unaona kuna tatizo? Qala, akasema la, hapana. Wa arju an yu'azzama al-ajr. Shekhe anasema, Abu Hanifa anasema tena natarajia wakifanya hivyo ujira uwe mkubwa zaidi. Ayu'azzama al-ajru, ujira uwe mkubwa zaidi. Waqala al-Qadhi, anasema al-Qadhi Ibn Arabi al-Maliki anasema kad ikhtalafa an-nasu fi jawazi nadhari rajuli, wametofautiana watu katika kutazama mtu ila farji zaujati, kuitazama farji ya nani? Ya mke wake. Ala qaulaini, katika kauli mbili. Ahaduhuma, mojawapo, yajuzu, inafaa, liannahu idha jaza lahu taladhudh, kwa sababu ikiwa inafaa kupata ladha na yule mwanamke, fannadharu aula, basi kumtazama ni bora zaidi. Waqala Asbagh, wanasema al-Imamu Asbagh, yajuzu lahu an yulhisahu alfarja bilisanihi, inafaa mtu ule ulimi wake akauzungusha zungusha pale katika farji ya yule mwanamke. Waqala, na akasema fi Mawahibil Jalil, katika kitabu Mawahibul Jalil ambao ni sharhu ya Mukhtasaru Khalil, qila li Asbagh, akaulizwa huyu Asbagh, inna qauman yadhkuruna karahatahu, kuna watu wanasema ni makruhu kufanya hivyo. Faqala, akasema man karihahu, wale waliosema ni makruhu, innama karihahu bitibi, wao wamesema ni makruhu katika upande wa kitibu wa kidokta, la bililmi, si katika upande wa kielimu. Wala ba'sa bihi, wala hakuna tatizo, walaisa bimakruhin, wala sio makruhu. Waqad ruwiya an Malik, imepokelewa kutoka kwa Imam Malik annahu qala, amesema la ba'sa an yanzura ila alfarji fi hali aljimai, Si tatizo mtu kutazama ile farji ya mkewe au mke kutazama farji ya mume wake ule wakati wa jimai. Wazada, akazidisha katika riwaya yake akasema, wayulhisahu bilisanihi, hata kama ni kule kulamba kwa nini? Kwa ulimi wake. Waqala Ahmadu Alfannani, anasema mwanachuoni Ahmadu Alfannani Alshafi'i katika kitabu Fathul Muin, anasema yajuzu lizauji kulli tamattu'in minha bima siwa hilqati duburiha, inajuzu kutamata na mwanamke isipokuwa katika nini? Katika ile sehemu ambayo ni kinyume na maumbile, walau bimasi badriha, hata kama ni ile lahmu yake ile masi ni kuilamba badhri ile jamaa yake. Sheikh asema hivyo, walau bimasi badriha. Waqala Almardawiyu Alhambaliyu katika kitabu Al-Insafu anasema qala Alqadhi, anasema Alqadhi katika kitabu Fil Jami' yajuzu takbilu farji almar'a qabla aljimai, inajuzu kuibusu na kuilamba farji ya mwanamke kabla ya kitendo cha ndoa. Wa yukrahu ba'dahu, lakini ni makruhu baada yake, yani baada ya kumaliza kitendo cha ndoa. Walaha lamsuhu wa takbiluhu bishahwa, anayo ruksa ya kumgusa, kumbusu, kumlamba kwa matamanio, kama ilivyokuja, kama alivyoliweka wazi hilo Ibnu Uqail. Lakin idha tayaqan, lakini itakapokuwa kuna yaqini anna tilka almubashara, kwamba kule kufanya hivyo kumlamba mkalambana, tusabibu amradhan, kunasababisha maradhi, watuudhi fa'ilaha, na kuna muudhi ule mtendaji wake, fayajibu alaihi hina idhin aliqlau anha, wakati huo itawajibika ajivue. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli ya Mtume aliposema la dharara wala dhirara, hakuna kudhuru wala hakuna kudhuriana. Kwa hiyo kama kweli yapo, kwa sababu tunasikia tu kuna madhara lakini hatujui kuona. Kwa hiyo kama mtu kweli anadhurika, basi la dharara wala dhirara. Lakini wanachuoni wanasema inafaa kwa sababu ni sehemu katika kustareheka na nani? Na mke wako.